Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Kama qala Allahu ta'ala, inna lilmuttaqina mafaza hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa ila al-akhir sura. Ikhwan fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa mapenzi yake na utukufu wake ambao kwamba ametujalia na kutuongoza na kutufikisha wakati kama huu. Haikuwa hili jambo ni katika milki yetu wala uwezo wetu wala elimu yetu, isipokuwa ni taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa uchache kabisa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tukiwa katika mwendelezo wa kukumbushana, kuelimishana yahusuyo maisha yetu, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayaridhie na ayakubali katika uhai wetu huu wa dunia, lakini pia na milele akhera. Ndugu zangu, leo tutakumbushana miongoni mwa tabia ambazo zilizopotea. Almaudhu, maudhui yetu ya leo itakuwa inaeleza tabia ambazo zilizopotea katika jamii au katika maisha ya watu. Min al-akhlaqi ad-dai'at, tabia ambazo zimepotea katika jamii. Minhum, miongoni mwao tabia hizo ni alhayau, ni mtu kuwa na haya. Leo haya imeondoka katika maisha ya wanadamu. Kitu haya ambayo ilikuwa ni sifa na tabia ambayo anatakiwa jipambe mwanadamu, leo sifa hiyo imekuwa ni yenye kuondoka. Asema min al-akhlaq da'i'a alhayau, ni haya. Wa huwa khuluqun sunniyu, nayo ni tabia ambayo iliyosuniwa. Bimaana Mitume alayhi salam wote walikuwa na haya. Masahaba kiramu radhiyallahu ta'ala anhum wote walijipamba na sifa ya haya, lakini tabiina wote walijipamba na sifa ya haya, yani aibu. Leo haya imeondoka katika maisha ya jamii zetu. Yubiathu ala tarki alqabih, inapelekea haya mtu kuacha mambo mabaya. Mtu asipokuwa na haya, ndugu zangu, hawezi kuwa na tabia njema. Mtu akiwa na haya atafanya mambo stahiki, atamwonea aibu Allah, Lakini pia atamwonea aibu mwanadamu mwenzake ambaye anayemuona, lakini pia atampa haki Allah, lakini pia atampa stahiki haki yake mwanadamu anayemuona. Kwa hivyo haya, tabia ya haya inapelekea mtu kuacha mambo mabaya, lakini pia haya wayamnau min alqasri min alhaqi fil haqi, haya hiyo hiyo inamziwilia mtu kupunguza haki kwa mwenye haki. Mtu akiwa ana haya hatoweza kupunguza haki ya mtu kwa stahiki ya haki ya mtu. Kutokana na kutokuwa na haya, ndiyo leo hakuna mtu anayejali, hakuna mtu anayezingatia haki ya mwenzake. Kwa nini? Kwa sababu haya inakuwa imemwondoka. Kwa hivyo haya ni miongoni au aibu ni miongoni mwa tabia ambazo leo katika jamii imetuondoka. Qala Raghib, anasema mwanachuoni, anaelezea kuhusu haya ilivyo, anasema alhayau inqibabu nafsi min alqabihi, haya inaiziwilia nafsi kutokana na mambo mabaya. Yaani mtu akiwa na haya, basi inakuwa ni sababu ya ile haya yake kuiziwilia nafsi yake kuweza kufanya mambo mabaya. Lakini pia wa huwa min khasaisil insan, na hii haya ni mambo ambayo yanayostahiki, ni mambo maalum kwa mwanadamu. Tunaona wanyama hawana sifa ya haya, ila mwanadamu anapaswa kuwa na sifa au kujipamba na tabia ya aibu. Kwa hiyo mwanachuoni huyu anatueleza namna ambavyo kumbe haya, sifa ya kwanza ya haya ni mtu anatakiwa ile haya yake inaiziwia nafsi kutokana na mambo mabaya. Lakini pia sio mambo mabaya tu, nafsi pia haya inamfanya mtu aache kufanya kila lile ambalo nafsi inatamani. Nafsi inatamani kutukana, lakini kwa sababu ya haya mtu itamzuilia kutukana. Nafsi inatamani kuiba, lakini kwa ile haya basi haya hiyo inaizuia nafsi isiweze kuiba, isiweze kufanya jambo lolote ambalo ni baya. Kwa hiyo tunaona faida ya haya kwa mwanadamu. Fala yakunu, na haiwi hii haya isipokuwa haya hii mtu atakuwa ni mwenye kujipamba nayo. Lakini pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, alhayau min aliman, haya au aibu ni miongoni mwa imani. Na haiwi haya kwa mtu yoyote ile isipokuwa haya itakuwa kwa yule mtu mwenye kheri. Hapati haya mtu, hapati huzuni Hapati aibu mwanadamu ila isipokuwa mtu huyo atakuwa amepewa kheri na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo alhayau au alhayau min alimani, haya ndugu zangu, aibu ni miongoni mwa mtu kuwa na imani. Wa atharahum wa atharun min atharihi, na athari, na hiyo haya ina athari miongoni mwa athari zake, na athari miongoni mwa athari zake za hiyo aya, za hiyo aibu ni hadithi kutoka kwa Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu lake, anasema marra ala rajulin, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita kwa mtu miongoni mwa watu wa Kianswari. Alipopita Mtume akasikia akisema hivi, wa huwa yaidhu akhahu fil hayai, akiwa anamwaidhia kuhusiana na haya, yani mtu kuwa na aibu, anamtolea mawaidha, bana, unatakiwa uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe hivi, uwe kadha, uwe kadha, uwe kadha. Hii ndio tabia ya imani. Lakini katika riwaya nyingine inasema alikuwa akimkemea kuhusiana na aya, kuhusiana na haya, kwamba amekuwa na aibu mno mpaka saa aibu yake imekuwa ni yenye kukithiri, aibu imekuwa ni kubwa, haya yake imekuwa ni kubwa. Kwa hiyo yakulu, akisema innaka lastahi, hakika wewe umekuwa na aibu mno. Bimaana sasa mpaka umekuwa maana yake dhaifu kwa aibu yako au kwa haya yako ambayo leo inayoonekana kwa watu. Lakini sio hivyo tu, akamwambia qad abarra bika, hakika itakuwa hiyo sasa hiyo aya yako, hiyo aibu yako itakuwa sasa ni yenye kukudhuru, umekuwa una aibu mno. Maneno haya wanahusiana, wanaelezana. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasikia maneno hayo, huyu bwana wa Kianswari anaelezwa, anahusiwa. Aliposikia vile, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dahu, mwache. Yaani hivyo alivyo huyo ndugu yetu, hivi ndivyo inavyotakiwa mtu kuwa na aibu. Dahu, mwache. Fa innal hayaa, Mtume anasema hakika ya aibu minal imani, ni miongoni mwa mtu kuwa na imani. Ile mtu kuwa na haya ni sifa miongoni mwa sifa, ni tabia miongoni mwa tabia za imani. Haiwezi kuja aibu kwa mtu ambaye hana imani. Ndio leo tunaona katika mazingira yetu, baadhi ya maofisi, namna jinsi watu wanavyovaa mivao yao, na tunasema kabisa kwamba leo dunia imefikia ukingoni. Ile aibu, haya imekuwa ni yenye kuondoka, ima kwenye mvao, ima kwenye kauli, ima kwenye hivi na vile na vile. Kwa hivyo baada ya hawa masahaba kuwa wanakinzana kinzana, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia da'ahu, mwache. Anna alhayaa, hakika ya aibu, nasema minal imani, ni miongoni mwa mtu kuwa na imani. Kwa hivyo tunaona ni jinsi gani ambavyo kwamba tunatakiwa sisi tujipambe na sifa Ya aibu ambayo leo katika majumba yetu, ima katika maisha yetu, ima ama katika jamii zetu, ima aidha katika mitaa yetu, ima ni tabia ambayo imekuwa ni yenye kuondoka. Kwa hivyo haya inatakiwa sisi tujipambe nayo kwayo. Kule kukosa aibu kunapelekea mtu kujisikia kuzungumza chochote kile atakachojisikia kuzungumza. Kwa nini? Moyo umekosa aibu. Hata vile manake kuhudumia familia, kama moyo utakuwa una haya, basi familia leo zisingekuwa nyingi zina watoto wa mitaani. Kukosa ile haya ndio kunapelekea kufungua milango ya uzinifu. Kukosa haya ndio kunapelekea leo kufungua milango ya utapeli. Kukosa haya leo ndio kunapelekea kutozingatia muda maalum wa ibada. Kukosa haya leo kunapelekea kutokuwa na huruma baina ya mtu na mtu. Kule kukosa nini? Kukosa haya. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia sifa ambayo leo katika jamii imepotea, min al-akhlaqi adai'a alhayau, miongoni mwa tabia ambazo leo zimepotea katika jamii ni kuwa na haya. Kwa hivyo tunatakiwa, ndugu zangu, tuwe na aibu, tujipambe na aibu ili tuingie katika sifa miongoni mwa sifa za imani. Anasema mwanachuoni mwingine akifasiri hii alhayau min al-imani, anasema anna hayaa yamnau sahibahu min irtikabi almaasi. Haya, aibu inamziwia mtu kutokana na kufanya maasi, kama nilivyosema mwanzo. Kama yamnau liman, kama vile mtu anapokuwa na imani, ile imani yake inamziwia kufanya matendo maovu, kufanya matendo machafu. Na ndivyo hivyo hivyo imani, haya inavyomziwia mtu kuyaendea maasi. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, tujipambe na sifa ya haya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anasema kama hatuwezi au kama hatuoneani aibu sisi kwa sisi, basi hata Mwenyezi Mungu pia hatuwezi kumwonea aibu. Kwanza muonee aibu yule ambaye unayemuona na yeye anakuona kwa macho. Ukimwonea aibu hautoweza kuiba, hautoweza kudhulumu, hautoweza kupunguza haki ya mwenye haki, ima katika mizani, ima katika kauli, ima katika hali yoyote vile iwavyo. Lazima tutakuwa makini. Kwa nini? Kwa sababu tayari tutakuwa tunajipamba na sifa ya haya au aibu. Baada ya kuwa tumeoneana aibu sisi kwa sisi, sasa ndipo sasa utakapomwonea aibu nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio ile al-ihsan an ta'budu Allah ka'annaka tarahu.
Unapokuwa katika ibada ya aina yoyote, basi lete hisia kwamba hapa niko na Allah, na ikiwa mimi simuoni huyo Allah, basi uwe na yakini kwamba yeye anakuona. Kwa hivyo hapo utafanya ibada kwa ukamilifu, ima kama itakuwa ni ibada ya kauli, kwa sababu ibada definition yake ismu jami'un lima yuhibbu Allahu wa yardahu, ni kila kile ambacho utakifanya wewe Mwenyezi Mungu, ima kitakuwa ni kauli, ima kitakuwa ni kitendo, basi Allah aridhie na akikubali. Na tunapokuwa tunayafanya haya, basi tuwe na yakini kabisa kwamba Allah anatuona. Ndio Mtume akasema, ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Allah popote ulipo. Wa fi riwaya, ittaqillaha haithu ma khalauta, hata kama uko faragha, uko peke yako, muogope Allah. Uwe ni yakini kwamba pahala hapa Allah ananiona. Mpaka lile ambalo wewe utakuwa unalihisi, Allah analisikia na Allah analijua. Kwa hivyo utangulizi wangu wa leo, tujipambe na sifa ya kuwa na haya au kuwa na aibu. Tukijipamba na sifa ya kuwa na aibu, tutakuwa ni miongoni wenye alama za imani. Kwa hivyo tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze na atuafikishe tuwe na sifa ya imani. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi